Asante. Mi natarajia kitu ambacho kitakuwa tofauti na mchezo wetu ambao umepita dhidi ya Azam. Tumecheza siku chache mpaka mchezo ambao tunategemea kwenda kucheza siku ya kesho. Tumepoteza dhidi ya Azam, kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine, kuna sehemu tumekosea, itabidi tufanye mabadiliko na kuangalia jinsi gani tunaweza tukahakikisha tunaweza kupata alama.
Asante Awadh, na nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari. Karibuni sana. Wakati wenu wa kusikia kutoka kwake kile ambacho hajakieleza. Yes, karibu.
Awadh, nafasi mliopo kwenye msimamo wa ligi inawaingiza vipi katika mchezo siku ya kesho?
Nafasi tuliyopo sio sehemu salama, lakini bado inatupa matumaini kwa sababu tuna uwezo huu wa kupata result na tumeshapata result mechi za away na mechi za nyumbani. Tunaenda kupambana na Azam, tunaheshimu, tunajua tunaenda kukutana na timu moja nzuri, timu yenye performance kubwa, lakini haitukatishi tamaa tukasema tunarudi nyuma kwamba tunaenda kupoteza huo mchezo. No, tumejipanga kwa ajili ya kwenda kupambana na kuhakikisha tunapata alama ili kukaa sehemu salama katika ligi.
Asante sana coach. Swali la pili kwake. Swali la pili kwake coach Awadh Juma. Karibu.
Na mchezo wenu na Azam unaonekana mchezo ambao unatoa magoli mengi sana. Hata mchezo wa nyumbani kwenu pia ulizalisha magoli mengi. Na nyinyi mmekuwa ambao mnafungwa sana magoli mengi na Azam, kwa sababu mechi 23 nafikiri, alafu ya juzi pia mmefungwa goli 2. Sasa mnakuja vipi kuhakikisha kwamba mnaondoa hiyo ambayo ipo kwamba nyinyi na Azam ni mchezo ambao unazalisha magoli mengi na nyinyi mnaruhusu mengi?
Mimi nafikiri kufungana goli nyingi ni timu kufanya makosa, lakini wao wanafanya makosa tunawafunga, na sisi tunafanya makosa tunawafunga. Na mchezo wa mpira ni hivyo, unafungwa kutokana na makosa ambayo unaenda kufanya. Na nafikiri sisi na Azam wengi tunacheza open play. Sasa kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya kupata results. So ambaye anafanya makosa mingi anaenda anaadhibiwa. Na tunajipanga kupunguza makosa yetu ili tuhakikishe tunafanya vizuri zaidi, tusiongeze idadi za magoli ambazo tunafungwa, sio Azam tu, hata wengine ambao wanaenda tukicheza nao na wanatufunga. Hayo makosa tunafanyia kazi, tuyapunguze, kuhakikisha tunacheza mchezo wetu, ikiwezekana kama tukishinda kwa clean sheet ama ukishinda kwa idadi ndogo ya opponent kuingiza goli uwanja nini golini kwako ni sawa, lakini tunajua mchezo ambao tunaenda kucheza ni open play, tunahitaji result na wanahitaji result, kwa wanayefanya makosa ataenda kuhukumiwa.
Asante. Swali la mwisho kwake Awadh Juma. Yes.
Mchezo wa mwisho ulicheza na Simba ukafungwa 3 ukiwa ugenini. Unaenda kucheza na timu ambayo walifungwa nyumbani goli 1 pia kupata alama 3. Tahadhari gani ambayo mnaichukua kuelekea mchezo wa kesho?
Sorry, sia.
Mchezo wa mwisho kufungwa na Simba goli 3 ukiwa ugenini. Na kesho
Ina maana tukiwa nyumbani.
unaenda kucheza na Azam ambaye alifungwa akiwa nyumbani, amekosa alama 3. Kesho ana kiu kubwa sana kutafuta alama 3. Tahadhari gani mnaenda kuichukua kuelekea mchezo wa kesho?
Tahadhari kama tulivyosema tunafanya katika uwanja wa mazoezi kuliko hapa kwenye kuongea sana, kwa sababu tukimaliza mechi kawaida huwa tunaangalia mechi yetu tulivyocheza, makosa gani yameenda kutuharimu, tumepoteza mchezo, tunayafanyia kazi kuhakikisha yale makosa yajirudii. Hicho kitu tayari tumeshakifanya kwenye uwanja wa mazoezi, kilichobaki ni kwenda kufanya kazi katika siku ya mechi.
Awadh, ujumbe wako kwa wanaokutazama muda huu.
Ujumbe kwa washabiki wote wa Mtibwa Sugar, najua Mtibwa Sugar ni timu ambayo ina washabiki wengi Tanzania. Waendelee kuisupport timu yao pamoja na kuiombea. Hakika tunapotoka sio sehemu ndogo, na tunapokwenda bado ni mlima mkubwa, japokuwa mechi chache zimebaki. Waendelee kutusupport timu yao kuhakikisha Mtibwa inakaa sehemu salama na inasimama kama kawaida yake.
Asante sana coach, na ni wakati wako sasa Mohamed Makaka kutu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam, kwani kesho tunahitaji kupata matokeo yaliyo bora kwa sababu tumepoteza mchezo uliopita. Kwa tunahitaji kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Sawa, labda kwa sababu tayari kwa siku za hivi karibuni mlikutana na Azam FC na hamkupata matokeo mazuri. Kama wachezaji mnazungumza kitu gani katika maendeleo maandalizi ya kuelekea mchezo huu?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu ule mchezo tayari ushapita na ulikuwa ni mchezo wa FA. Huu ni mchezo wa ligi. Kwa kweli nafasi tuliyopo sio salama sana na pia sio mbaya sana. Kwa hiyo tunahitaji alama katika mchezo wa kesho. Japo tunajua Azam timu ngumu na pia isitoshe tushacheza nao mchezo wa ligi wa kwanza tulipoteza na pia tumekutana nao kwenye FA tumepoteza, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga hakika katika mchezo wa kesho tusirudie yale yaliyotokea.
Karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali kwa nahodha msaidizi. Sawa, zungumza na mashabiki wa Azam FC wa Mtibwa Sugar kuelekea mchezo huu wa kesho.
Mimi nadhani mashabiki wasikate tamaa. Sisi bado tuko vizuri. Kwa tunaomba endelee kutusupport. Timu yao bado inaendelea kupambana na sisi tunahakikisha tuweze kufanya vizuri katika michezo iliyosalia na kumaliza vizuri katika ligi. Nadhani hayo.
Asante sana Mohamed Makaka na